Kwa majeshi ni matilioni kwa matilioni, wako mbinguni kule, wakakaa kikao, akasema kuna jambo limetokea hapa, na hilo jambo hatuwezi kulivumilia, hatuwezi kuchukuliana nalo, lazima tuchukue hatua kali ya kinidhamu. Hebu sema hatua kali ya kinidhamu. Tena, kama mbinguni kuna nidhamu, pia duniani kuna nidhamu. Kama mbinguni wanafukuzwa, pia na duniani watu wanafanya nini? Wanafukuzwa. Haleluya! Kwa kikakaliwa kikao kule mbinguni, kilipokaliwa kikao akasema kuna mmoja wa malaika mwenye cheo kizuri, cheo cha kusifu na kuabudu, anaitwa Lusifa, amefanya kosa ambalo hatuwezi kuchukuliana nalo. Kwa hiyo wakamuondoa kwenye nafasi. Maandiko yanasema kwamba wakati wamefanya ziara kukatokea vita, akasema mimi sitoki, akagoma, akasema mimi sitoki. Wakasema unatoka, nafasi yako unaiacha, kiti chako unakiacha, kwa sababu umeamua kutafuta nafasi nyingine badala ya kukaa kwenye nafasi yako. Hiyo nafasi umeipoteza. Wangapi wananielewa sasa? Kama kuna vitu vya heshima duniani ni position. Unaweza ukapewa nafasi ndogo, lakini ukaiona ni ndogo, lakini nafasi hiyo ina nguvu sana. Haleluya, haleluya. Kwa akafukuzwa malaika na baadhi ya malaika wengine wakatupwa duniani. Biblia inasema hawakutupwa duniani, walipelekwa kuzimu, kwa sababu dunia ilikuwa bado haipo. Wakachukuliwa wale malaika na wengine wakapelekwa chini, huku chini kunaitwa kuzimu, dunia haikuwepo. Baada ya hapo, Mungu sasa akawaza aumbe mbingu na nchi. Biblia inasema dunia ilikuwa haipo, dunia haikuwepo wala hakukuwepo na umbo lolote. Ndipo akaanza kuumba. Alipoanza kuumba, Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji, na alipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji akaanza kuwaza, tuanze na nini? Biblia inasema Mungu akasema na tuanze na nuru. Nuru ndio kilikuwa kitu cha kwanza. Wale waliokuwepo jana kwenye ibada ya maombi, nilizungumzia habari ya nuru, kwamba Mungu alianza na nuru. Kwa nini alianza na nuru? Kwa sababu kwenye maisha kila kitu, kuna kitu mtu anaanza na kipaumbele. Kwenye maisha yako kuna kitu unaanza na kipaumbele, kuna kitu lazima uanze nacho na kuna kitu lazima kifuate. Hauwezi kuvifanya vitu vyote kwa wakati mmoja, lazima uanze na jambo moja na uende na jambo lingine. Haleluya! Kwa Mungu alianza na nuru. Alipoanza na nuru, siku inayofuata akaanza na anga. Siku inayofuata akaumba samaki, akaumba na ndege wa angani. Siku inayofuata akatengeneza majira na nyakati, akaweka jua, akaweka mwezi, na siku ya sita akamuumba mtu pamoja na wanyama, na siku ya saba akapumzika. Hiyo ndiyo ilikuwa kanuni na utaratibu wa Mungu. Alipomaliza kuumba, maandiko yanasema akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Maana yake anamaanisha tumfanye mtu kwa sura ya Baba, tumfanye mtu kwa sura ya Mwana, tumfanye mtu kwa sura ya Roho Mtakatifu. Kwa wewe hapo ulipo umekamilika katika maeneo matatu. Ndio maana una nafsi, una mwili, una roho. Kama ilivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndivyo na wewe uko hivyo hivyo. Haleluya! Kwa ndani yako wewe umeumbwa kwa mambo makuu mangapi? Matatu. Mungu Baba yuko ndani yako, Mungu Mwana yuko ndani yako, na Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ndani yako kuna uwezo wa Mungu ndani yako, na anajivunia wewe kuwepo. Kama ukiwa haupo, Mungu anasikia vibaya. Haleluya! Kwa sababu tumeumbwa ili tumwabudu. Haleluya! Sasa baada ya kumuumba mwanadamu, nafasi ya Lusifa Sio kuabudu.